Bwana asifiwe sana.
Mwachie tu anaweza kushika.
Mimi kwa kweli nilikuja mwezi wa tatu hapa nikiwa nina hali mbaya ya kuumwa kila siku. Nikawa nimeonana na mchungaji hapa, ameniombea sana, yani sana. Hali inabadilika, inakuwa nzuri, inabadilika. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli, hali yangu imekuwa ni nzuri na Mungu ataendelea kunipigania. Ninaomba maombi yake na naomba maombi kupitia Mungu, maana mtumishi sio yeye, ni kwa ajili ya mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hapa nilipo nina shukrani yangu kwa sababu nataka nirudi.
Ngoja kidogo mama. Hiyo microphone inafanya kazi. Hiyo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nina sadaka yangu ya shukrani.
Hallelujah. Hallelujah.
Nina sadaka yangu ya shukrani ya kuweza kumshukuru Mungu alivyonitendea, maana sio kazi ya mchungaji peke yake, anapitia Mungu. Bwana apewe sifa sana. Sadaka yangu ni hii hapa. Naomba maombi yenu pamoja na yeye mchungaji na kanisa pia. Nilikuwa ninateswa na nguvu za giza, roho yangu ilikuwa inachukuliwa inapelekwa pangoni kwenye miti, basi nasumbuka mpaka imefikia kiwango kwamba eti ninaachilia mimi nafasi, kumbe nafuatiliwa kila siku. Bwana apewe sifa. Kumbe sio hivyo jamani. Yaani nimesikitika kweli, nikasema unaweza ukapenda kitu kama hicho jamani. Mpaka amenizila akaniambia utajiombea mwenyewe sasa. Yaani nilijiombea lakini basi roho iliniuma.
Ulijiombea?
Yaani miguu inachemshwa, inamwagiwa moto. Yaani moto kabisa wa kuzimu, ukifika usiku silali. Ninachomwa, yani ninachomwa. Haya macho yani ni kugeuzwa kabisa, yani nimepelekwa makaburini. Ninatembea yani viungo vyangu vyote vimeshaga chukuliwa. Mradi ninaenda tu. Na kazi yote hiyo ameifanya mama mchungaji kule nyumbani. Angekuwa sio yeye, angenizia sijui ningeenda wapi. Amenipigania kweli yani jamani. Hapa nilipo yani jamani, ninaomba maombi yenu yani mniombee kila leo. Naenda Singapore nyumbani. Nimekuja tangu mwezi wa tatu. Tangu mwezi wa tatu yani tunakuja tuna yule mama. Tunakuja tuna yule mama. Tena kwa nauli, sio tunatembea kwa miguu, na kwa nauli yake mwenyewe kwa ajili yangu. Yani anastahili sifa sana. Bwana asifiwe.
Piga makofi kwa ajili yake. Ngoja tuongee vizuri. Unajua unapomhudumia mtu ili afunguke, unanielewa? Kuna mahali atategemea sana imani yako, akuachie kila kitu wewe. Utamwombea sana mtu ataweza kufunguka. Ukifikisha mahali kama hapo, ndiko anakufunguka. Umenielewa? Nilimwambia wewe unayaita. Tulikuwa watu wengi sana hapo. Nilimwambia kwa nini unayaita? Kwa nini unapomwombea yeye anakuwa bado anaona nikitoka hapa yanarudi. That's a very big problem ya watu wengi. Amen. Haamini, yani haamini ile nguvu ambayo ametoka nayo hapa itadumu na yeye. Kwa hiyo unapokuwa, kwa nini Petro alitembea kwenye maji? Alipiga hatua kwenye maji, si ndio? Lakini akaangalia upepo akafanyaje? Na Yesu alikuwa mbele yake. Haleluya. Alafu Yesu aliyemuita akamkemea. Amen. Akamwambia, kwa nini uliona shaka? Haleluya. Alafu akamshika mkono tena. Ndicho alichokifanya kwa yule akafunguka. Kinyume na hapo, kila mtumishi angemsumbua. Usipomwambia hivyo awe anaona kumbe isee. Kwenye nianze kusimama na mimi. Akichukua hiyo hatua moja ya imani akichanganya na ya huku anafunguka. Lakini akisogea tu kwamba nikitoka pale imani yale mapepo yananisubiriki hapo, yatakuwa ameshanikuta, ameshaingia. Akawa unakuwa unafanya kazi bure. Haleluya. Sikio nikampa kazi ya kujiombea hapa. Video ipo. Tutaionyesha wiki ijayo, tunaandaa mitambo yetu vizuri. Utaona mambo mengi mazuri. Haleluya. Basi naomba tutoe sadaka. Mama, muda umekwisha. Ya muda wetu umeisha, tunahitaji kuwaombea watu tena. Haleluya.